Safi, safi, safi kweli, safi, safi, safi kweli, unioshe katika damu, nipate kuwa safi kabisa. Hebu na tusome Zaburi yetu. Heri walio karibu njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo zake, na hawatakwenda ubatili. Amen. Yesu wetu ulio mbinguni, e Mungu wetu, asubuhi ya leo tuko mbele yako Bwana Yesu. Tunakuhitaji Mungu, sababu ni wewe umetuambia mtakaposhinda siku sita ya saba mnione mimi. Mungu, tuko hapa kwa ajili yako. E Yesu wetu, cha kwanza Mungu, sisi ni wanadamu, unatuona na unatujua Yesu Kristo. Tunakuhitaji Yesu Kristo kwa kutusamea. E Mungu wetu, nataka kupitika hapo kwa siku ya leo Mungu, tunakuhitaji wewe mwenyewe uwe mtangulizi. Uonekane kwa leo Bwana Yesu. Tumekualika Mungu, tuanze na wewe, tumalize na wewe. E Mungu wetu, walio manyumbani, walio njiani Yesu, tayari Yesu ungewakumbusha kama saa imetimu, waje wasogelee ili wapate kupokea neno lako. Mungu wetu, tunawahitaji kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Tunaomba pia katika jina la Yesu. Amen.
Tutaombea hitaji moja tu. Sijui kama mnafuata matelevisheni siku hizi. Nyumbani damu kila siku inamwagika. Tutamwonyesha Mungu ile shida ya nchi yetu. Hitaji ni moja tu. Sote tutaombea hitaji. Na itakapopiga mstari wa pili, sura ya pili Tito na mstari wa pili hadi wa 5. Sana nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya
Jina la Bwana libarikiwe. Karibuni waimbaji, mwimbe sifa na maabudu. Mwaimani mana vile. Alea Bwana Yesu asifiwe. Bwana milele milele.
Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mwanadamu.
Shukuru Bwana Yesu uliye mbinguni. Mungu ni wewe umetuumba Bwana Yesu. Tukitia asubuhi ya leo nchi yetu mkononi mwako. Ee Mungu, tazama ulimwengu mzima. Hatujue tuseme nini Mungu ama tutamke nini Bwana Yesu wetu. Ile nchi Yesu, wewe mwenyewe uligawa nchi. Nchi ziko nyingi ulimwenguni, lakini kwa siku ya leo Mungu, nchi ile ya Kongo Yesu inaumia zaidi, inasongwa sana Yesu. Ee Mungu wetu uliye mbinguni, damu inamwagika Yesu. Inawezekana Mungu sisi ni wakosaji, tulikosea Mungu. Ee Mungu wetu tusamehe, tusamehe Yesu. Ile nchi Yesu tunaikumbuka Mungu wetu, tukitamani Yesu Kristo, amani iwepo Mungu wetu. Labda Mungu tuliuma nyumbani, ugenini Mungu ni ugenini tu. Hata tuseme nini, hata tushinde Yesu, ugenini ni ugenini Mungu wetu. Mungu tutetee amani, Mungu tutendee Yesu. Ile nchi Yesu ni nchi ya Wakongomani Mungu, ulimwengu mzima afanye mashauri, shauri leo, shauri kesho Yesu. Ni shauri za uongo tu, shauri za wafanya maovu, shauri za watu wabaya Mungu. Lakini Yesu, Mungu watu Mungu, kila mtu ariziki na nchi yake Mungu wetu. Kila mtu Mungu ariziki na nchi yako Yesu. Ile nchi wewe mwenyewe ulitamka kwa kinywa chako, eti hii ni mali ya Wakongomani. Sasa Yesu tunajiuliza, hatujiulize nini Mungu wetu? Kama hii nchi Yesu ni nchi ya Wakongomani, lakini kwa leo Yesu mashauri inazidi kuwa mingi. Mungu atuelewe, atuseme Yesu, atujue Yesu, tupate amani wapi Yesu wetu? Utusaidie Bwana Yesu, ututendee Yesu. Tazama watoto wanasikia kama vile hadithi tu, maana hii nchi hawaijui Yesu wetu, ni nchi walikuwa waijui. Labda kungekuwa amani Mungu wetu, na wangeirudia siku moja waitembelee na waione Mungu wetu. Tunashukuru Mungu sababu umetenda yote Yesu kwa jina lako.
Abecha nkuka wa isi ni kulu. Abecha wenya isi ndolele ta uli ngusu. Yabumba isi webokechi bobe obimwene. Abecha abumba biche bya mulu na bya bana. Wabumba ngulu cha mulu na bibanda bya bula. Uli abecha amalango mabula matumalingana chose elia nombalanga msenge. Obitana bikakisa bya mulu bibita nombalanga msenge. Yalo kulembele yo betata. Kulembele yo na bitanga duluka babise wa kantia ese. Ebe na ba kula mambi ese ni hanga mayo. Wana amilelo mbise byose hube. Obobe ko kecho bimwene. Ese ya Kongo bi walubumba hejo. Na wana abakongomani bose mba enu. Ebile ese bile bobanjo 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 bobanjo. Na kila ibanjo ya bile na bamwene nayo. Kile tobo kechiboto abumba biche bya mulu na bya bana. Wabumba ngulu cha mulu na bibanda bya bula. Uli abecha amalango mabula matumalingana chose elia nombalanga msenge. Obitana bikakisa bya mulu bibita nombalanga msenge. Yalo kulembele yo betata. Kulembele yo na bitanga duluka babise wa kantia ese. Ebe na ba kula mambi ese ni hanga mayo. Wana amilelo mbise byose hube. Obobe ko kecho bimwene. Ese ya Kongo bi walubumba hejo. Na wana abakongomani bose mba enu. Ebile ese bile bobanjo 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 bobanjo. Na kila ibanjo ya bile na bamwene nayo. Kile tobo kechiboto alo sabe bose bobanjo bobanjo bise. Yana ba ese emu ya mpolo Afrika. Longo na ambo olo na Afrika. Obi mwana hora mo botonga. Ta oli Kongomani hose wabile botonga pila ese. Lolo kwa undorobe hobi mwana. Shilo nusuku mwami. Ese yos engela munjojo. Michel musuku alusuku olusuku. Michel shele masembo ose aria yele musuku aimo. Ese ya Kongo ya baloni buheshi eche fashi ya machinjoni.
Lumbaka lwa mishe lusuku amo lusuku olusuku shile na asembo. Twaimala elo lono mwami lumbaka lwibushikilicha iyo ese. Tukole abecha abika bakikatecha. Wala betanjela shila bati anangela hobe.
Dunia yavutia sana kweli, naamini yenyewe ni maua. Dunia yavutia sana kweli, naamini yenyewe ni maua.
Peleka wapi dunia wanichosha? Mambo ya dunia matokeo yake ni hasara.
Pigana na adui kwa nguvu yake Mungu. Simama, fanya vita kwa jina lake Yesu. Hatuna nguvu sisi, tunamtegemea. Na kwanza tuzivae silaha zake Mungu, tukeshe siku zote, tuombe kwa bidii. Kweli tukeshe siku zote Bwana, tuombe kwa bidii. Shindano letu hapa takwisha siku moja, twapiga vita leo baada pumziko, na kila mshindaji atapokea taji na utukufu tele karibu na kweli na utukufu tele karibu na simama, fanya vita kwa jina lake Yesu. Hatuna nguvu sisi, tunamtegemea. Na kwanza tuzivae silaha zake Mungu, tukeshe siku zote, tuombe kwa bidii. Kweli tukeshe siku zote, tuombe kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Tuwe wima tu tuombee sadaka. Papa Roger, karibu kuombea sadaka. Tungekuwa wima, labda mgonjwa mtakaa chini. Tukisema watu wa wima, labda uwe mgonjwa. Hii ni desturi ya kanisa.
Mwane ombe ulubazana vitu vyose. Ami uoleleo abe na pero manga wose uchuungila na acha eyotumia mwami aelele nobe lumbakubukiyelela shieta mwami na bala bakyonjo ela ilola nchabo sao mulengana uatele chebo mpaka lungiro sukuba utangile na baada mwami bakomya mitema bobange wike chebo imanya olebo ongero bo ale na ale byose bitwe mu etano hasi bile byangalangana sheta amwami na nisenga bechuto bose batanga na bakyonjo ela na bakomya mitema Utukwatelechi lumbaka lumo lusuku twamanye nibo, utukwatelechi lumbaka lumo lusuku tumanye ube wabitanga lumbaka lwetu. Na ya mbolo tutange mitema yetu ibalutake lwa mbolo luchulowela. Misenga misele lutukwatele changana byo jina la Yesu na wilo. Amen.
Asifiwe.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa majina naitwa Kasongo wa Kasongo. Nimeoto sita na mpenda Yesu. Bwana asifiwe sana. Ili kila mtu awe tayari. Huenda siku yangu ni kesho na leo, lakini kikumbusha tu nitakuwa na mawazo na nia na moyo mwema wa kumfuata. Biblia inasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu, sababu muda wote tu tutakuwa na mapambano, tutakuwa na shida. Ni lazima lile neno litakukumbusha. Ukienda hivi unakwenda vibaya. Kabla sijamwalika mama aombe Mungu, tusome kitabu cha Nehemia sura yake ya pili na mstari wa 2 hadi 5. Nehemia sura ya pili mstari wa 2 mpaka 5 inasema hivi: Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe hauna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyoni? Ndipo nikaogopa sana. Nikamwambia mfalme, mfalme naishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji zangu unakuwa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. 5, nikamwambia mfalme, mfalme aishi. Nikiona vema, ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, na tafadhali unipeleke mpaka Yuda, nielekee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kuujenga. Karibu mama, karibu mama Songo kwa kuombea neno. Karibu kwa kuombea neno. Karibu kwa kuombea neno la leo.
Tuombe. Baba, katika jina lako.
Hapa habari za Nehemia, lakini kuna jambo nataka kukuambia kwa mchana wa leo. Bwana asifiwe sana. Leo tunazungumzia usisahau nchi yako ya asili. Amen. Usisahau nchi yako ya asili. Nehemia hakuridhika. Ingawa alikuwa kwenye ikulu ya mfalme, anakula vizuri, amefunga Kikaldayo, amefunga utamaduni, wanatumia vitu, ana mshahara mnono. Mawazo yake, akili yake iliwaza nchi yao. Bwana asifiwe sana. Iliwaza nchi yao. Sijui wewe unawaza nini? Sijui mimi ninawaza nini wakati niko hapa. Na Bwana hakuleta hapa bure, ana shabaha, ana kusudi na wewe. Nehemia akaona haiwezekani apate taarifa. Anaona akamwambia, wewe Yuda, watu wako na hali mbaya, hoi hali, kuna ziki kubwa. Mbaya zaidi, ule moto ulipochomwa ukuta ulianguka, hata makaburi ya wazazi wako inaonekana. Nehemia akasononeka, akawa na huzuni, akaumia kwenye moyo wake. Nifanye nini? Niko kwa watu. Kwa mfalme wa kipindi hicho alikuwa mfalme Artasasta. Hakukuwezekana mtu akae kwenye nyumba ya mfalme na uso wa kukunjamana, haiwezekani, utauawa. Lazima mtu atabasamu, kama nilivyosema msimamizi, atabasamu au na furaha. Sasa yeye amepata taarifa za kwao, taarifa za watu wake, taarifa za mji, makaburi yamebomolewa. Akasema haiwezekani niwe na amani wakati nchi watu wanateseka. Alipokwenda kwa mfalme akajifanya mwenye kuwa na furaha, lakini mfalme akamwona, akamkodolea macho. Ndio sasa akamwambia hii sura, kwa nini wewe hauna ugonjwa, uso wako unakunjamana, kwa nini? Akasema siwezi kuwa na furaha, siwezi kuwa na furaha wakati nchi Wakati upango, wakati watu wanateseka. Bwana asifiwe sana. Nehemia wa leo ni mimi na wewe. Nehemia wa leo ni mimi na wewe. Watu wote waliopo hapa Marekani wako kwenye ikulu ya nchi. Bwana asifiwe sana. Tuko kwenye ikulu. Jamii, familia wanakutegemea, wanakutumainia. Usihofu, hata huko kijana, hata huko mama, hata huko baba. Bwana ana haja na wewe, jamii ina haja na wewe, jamaa ina haja na wewe, familia ina haja na wewe. Nimesikia mchungaji alisema hivi karibuni hapa tusogeze mwezi wa nne, sababu najua huko nyumbani huko kuna taarifa zitakuja. Mwaka umeisha kaka, kuna taarifa wanakutegemea, na kanisa pia linakutegemea. Bwana asifiwe sana. Nehemia akaona amwambie wazi mfalme, ikiwa vyema kwako, naomba nipate kibali. Apewe kibali. Jambo alilofanya Nehemia ni maneno matatu tu nitazungumza kwa asubuhi ya leo. Nehemia, jambo la kwanza aliomba kibali kwa mfalme. Mfalme ampe kibali. Ukipewa kibali unapata ruhusa, unapata uhuru wa kutenda jambo bila kuwa na wasiwasi, bila kuzuizi. Nehemia akapata kibali kwa mfalme. Mfalme akampa kibali Nehemia ili aende kujenga, kukarabati, kurekebisha yaliyobomolewa. Nehemia akawa na furaha. Kama mimi na wewe tutakuwa na kibali kumtumikia Mungu, hatuwezi kutumika. Kama katika uimbaji wako utakuwa na kibali, hauwezi kutumika. Kama katika utumishi utakuwa na kibali, hauwezi kutumika. Bwana asifiwe sana. Katika Ukristo wako kama utakuwa na kibali, hautakuwa Mkristo. Lazima uwe na kibali. Mungu akukubali, Mungu akuone. Bila kibali unaweza kupigwa mawe. Bila kuwa na kibali unaweza kukataa kazi, unaweza kujiuzuru. Nani msomaji labda atusaidie Zaburi ile ya 19 mstari wa 14. Karibu baba tusomee tuone mambo ya kibali. Zaburi 19 mstari wa 14.
19:14 inasema hivi:
Ndiyo.
Maneno ya kinywa changu
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ee Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu.
na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na Mwokozi wangu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mawazo na maneno ya moyo wako yapate kibali mbele za Mungu wako. Mtu anapopata kibali anajiona yuko huru, hana shida. Wachungaji wasipokuwa na kibali wanaweza wakajiuzuru. Wanaambiwa wanakula pesa za kanisa hao. Uongo kweli? Wanakula pesa za kanisa. Lakini sababu ana kibali, anajua anachokifanya, haya yote hayafanya. Hawa waimbaji hawa, Chantal hawezi kutumatuma mara mbili mara mbili kila wimbo tu. Ni wa kwake tu. Hamtasikia hivyo? Ni wa kwake tu. Atakuwa ni Chantal tu. Mpaka uwe na kibali. Haya yote anajua ni mapito kwa Bwana asifiwe sana. Lazima uwe na kibali. Mkristo asipokuwa na kibali, angalia jinsi baridi, lakini watu wamesema leo nitakwenda kanisani tu sababu na kibali. Bwana asifiwe sana. Bila kibali kazi haiendi. Ni lazima upate kibali machoni kwa Mungu, ukubaliwe ili matendo yapate kutendeka. Jambo la pili alilofanya Nehemia, Nehemia alihamasisha watu kulingana na hali iliyopo Yerusalemu, iliyopo kule shida, akahamasisha watu. Kazi ya kuhamasisha kanisa linaachia wachungaji na viongozi tu. Wengine sisi hatuna kundi. Hapana, kuhamasisha ni kila mmoja wetu aambie mwingine. Bwana asifiwe sana. Ndipo kanisa linaenda. Kama tuko watu 100 hapa, kila mtu atamsema mtu mmoja tu, mwezi ujao tutakuwa 200, kazi inaendelea. Mimi nakwambia fanya kama Andrea, leta mwingine kwa Yesu. Injili ya Yohana sura 1:40 na 42.
Andrea alitangaza. Kwa hiyo kila Mkristo aliyoko hapa anadhihikisha, ana hakika, ana uhalali wa kumleta mtu mwingine. Unapata thawabu kubwa. Endapo umefanya hivyo, umeleta mtu mwingine kwa Yesu, una zawadi kubwa nono ambayo itakusaidia, ambayo itaniwezesha. Sababu sote tuna jukumu moja tu. Biblia katika Injili ya Mathayo 28:19 na 20 inasema, enendeni ulimwenguni mkafanye nini? Enendeni. Si mchungaji peke yake, sio kiongozi, ni kila Mkristo anatakiwa aende amwambie mwingine aje kwa Yesu, amuokoe, amlete. Kanisa ina viti vingi. Kama kila mmoja wetu tu ndani ya mwezi huu akiazimia, una marafiki wengi nyumbani, hata kwenye kazi yako wako rafiki wako, mwambie kwanza, njoo kwanza, hebu tuone. Ukimhamasisha atafika. Na Nehemia wakati alipohamasisha watu wakawa wengi, akaona sasa anapata nguvu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mwalimu anasema hapa watu wakiwa tu hivi vyote vitakuwa rahisi, sababu mtu anaopata kibali atatimiza tu. Neno la pili, Nehemia akahamasisha watu na watu wakaja, na kila mmoja wetu ana haki ya kuhamasisha mwingine ili aje kwa Yesu, kazi ya Bwana ipate kuendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jambo la tatu alilofanya Nehemia, Nehemia alikusanya vifaa vya kufanya navyo kazi. Kukusanya vifaa. Tunashukuru Mungu sana hapa. Mtumishi wa Bwana alipokuwa hapa amefanya teatro nzuri hapa. Ameonyesha kila mtu, unaona huyu atakayefanya kazi ni huyu. Kila mtu anajiona. Waliokuwa kule labda kuko mtu hapa ambaye ni mzani ni mkubwa, lakini kumbe ni mimi na wewe. Bwana sasa, vifaa vyetu ndio vitafanya kazi hapa.
Amen.
Usitegemee mtu mwingine, hapana. Kama alivyosema mwalimu, ni sisi wenyewe. Watu waliohamasishwa, watu waliokuja ndio wakakusanya vitu vyao vikafanya kazi vifaa. Tumefanya harambee mara moja tu, lakini harambee nyingine zipo. Kama alivyosema, sadaka ipo, sehemu ya kumi ipo, hivyo vitajenga kanisa. Wakristo wengi leo tunakuwa wezi kabisa, tunajisahau, tunamwibia Mungu na hatutabarikiwa, hatuwezi kubarikiwa. Ni lazima namba moja umjue Mungu, ndipo utapata zawadi mbinguni. Sikia nikwambie, kuna mtu mmoja hapa ambaye ni Mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia, kulingana na kazi aliyokuwa aifanya kwenye kazi ya Mungu, kwenye nyumba ya Bwana, alikuwa akitoa, akichangiza, akifanya makuu, akapata magonjwa ya hatari ambayo angeweza kufa. Mungu akamtuma Isaya, nenda mwambie Hezekia maisha yake ugonjwa anao hatapona, atakufa tu. Kwa hiyo atengeneze tu basi, kutengeneza tu. Lakini sababu Hezekia alijijua ni mkamilifu mbele za Mungu kwa kutoa na kwa misaada. Alipopata ujumbe wa nabii Isaya, Biblia inasema aligeukia ukuta tu, ukuta wake tu kwenye kitanda. Akamwambia, akamwonyesha Mungu, angalia sehemu ya kumi, angalia jinsi ninasaidia, angalia jinsi ninafanya, angalia jinsi nina programu zangu kwa ajili ya kazi yako. Biblia inasema Bwana akasikia maombi ya Hezekia na kulia kwake. Bwana asifiwe sana. Utamwambia ni Mungu nini wewe? Nitasema nini kwa Mungu? Siku gani nimekwisha kumtolea sehemu ya kumi? Utamwambia nini? Siku gani nimekwisha kutoa kita hapa? Ni lazima Mungu anakukumbuka kwa kile ulichokifanya. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Wakorintho wa kwanza sura 16 mstari wa kwanza, tunaruhusiwa kufanya changizo kanisani. Tunaruhusiwa, hatuna woga. Hatufikiria hapa, Biblia inashuhudia tufanye michango, tufanye changizo ili kazi ya Bwana ipate kuimarika. Wewe ndio Nehemia, umepata fursa ya leo. Nchi yako unaionaje?
Familia yako unaionaje? Ule ukuta utakarabati namna gani? Hivi kila mmoja wetu hapo, kila kijiji kinajua Nehemia wangu yuko wapi kwenye ikulu. Bwana asifiwe. Wewe ndio Nehemia, uko kwenye ikulu, unatazamia ufanye mambo, ujenge ukuta. Kuna wengine wenzetu wameweza kujenga ukuta kwao, vitu vinaonekana. Mtu anaona nani anasema mtoto wa Jacqueline yule aliyekuwa hapo wapi? Hapo kwenye ikulu kule, na kila mtu anasema kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kanisa linakuhitaji wewe uwe Nehemia, ujenge ukuta, urekebishe mambo haya ili tupate faida. Bwana, kazi ya Bwana ipate kutukuka. Nehemia akapata baadhi ni hiyo baraka, na Hezekia akapata neema mbele za Mungu, akapata rehema. Isaya 38 mstari wa kwanza, aidha Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza, utaona habari hii ya mfalme Hezekia alipokuwa mgonjwa na akageuka kwenye ukuta, akamwambia, akamwonyesha Mungu makuu aliyofanya na michango yake aliyoitoa, na Bwana akamkumbuka kwa michango yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna habari nzuri hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Dorcas mmemsikia kila mara. Sababu ya michango tu, michango tu, kila mtu aliingilia. Amefariki namna gani? Nitavaa suti mimi, hata mchungaji hawezi kukuombea mbele hivi tu. Atakuombea kwa kile ulichokifanyizia, ulichofanyizia kanisa. Kumbuka mama yule, kumbuka baba yule, kwa sababu umefanya, kwa sababu umetenda. Uko wapi leo? Niko wapi leo? Michango ni hii. Mungu ameleta neema, ametangaza programu mpya, programu mpya. Hata sisi wasiokuwa na kazi ni lazima tufanye, tuna haki na sisi kuhamishwa, lakini kile ambapo tumekitoa hapa ndipo tutamlilia Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hiyo hatutaenda mbali, hatutaenda mbali. Tuna neno fupi tu la kuzungumzia ni nchi yako ya asili. Sisi Wakristo tunafahamu ulimwengu huu sisi ni wapitaji. Makao makuu yetu ni mbinguni. Na usipoandaa leo hapa, kesho utakwenda kukaa wapi? Kile tunachokiandaa hapa leo ndicho kitatusaidia kwa maisha ya kesho, na Bwana atusaidie. Amen.
Amina. Kuandaa maisha ya milele. Kuandaa maisha ya milele. Kuhubiri kufupi lakini neno nzuri sana. Kuandaa maisha ya milele. Baadhi ya watu hawajui kuandaa maisha ya milele. Hiyo ni kweli. Mimi kazi ni nyuma kidogo ya pesa, nina miaka 30 natumia kazi ya pesa ya kanisa. Popote tu watu wa Mungu tu wanaweza kuipe kama kazi hii. Lakini inaposhota vidole na watu wa ulimwengu, hivi ni mwizi. Lakini Mungu anasema tumtumikie Mungu. Na ni kweli tukifuata ile ambalo mwalimu alipangilia hapa, kanisa hili litabadilika sana. Bwana asifiwe. Huko mbeleni mkitoka nje mwangalie kule mbele kuko aibu. Huko mbele nje, paparo nje. Haona kama kuko aibu kule nje. Kuko aibu sana. Sasa Mungu anasema uandae, ujiandae. Na ni kweli maisha yetu ulimwengu tu wapitaji tu.
Nilikuwa nimeomba nyimbo kile kipindi cha kushukuru, lakini nikaona nilipita. Sasa sijui kama nilikuwa nimesahaulikiwa, lakini haina shida. Basi naomba tusimame tuimbe wimbo wa mwisho. Wapigaji wa ngoma naomba mnisaidie, msijali na sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Nini mikononi mwangu amwambia Mose, waona nini mikononi mwangu? Baba Mungu kamwambia Mose, waona nini mikononi mwangu? Waona nini mikononi? Baba wa
Baba Mungu kamuuliza Amosi, waona nini mikononi mwako? Baba Mungu kamuuliza Amosi, waona nini mikononi mwako? Baba Amosi naye kamwambia baba yake, naona kifarasi mikononi mwako. Kamwambia baba yake, naona kifarasi mikononi mwako. Baba Amosi naye kamwambia baba yake, naona kifarasi mikononi mwako. Naona kifarasi mikononi mwako. Baba Amosi naye kamwambia baba yake, naona kifarasi mikononi mwako. Kamwambia baba yake, naona kifarasi mikononi mwako. Eti kazi ya kila mtu itakuwa. Baba yangu, baba, kazi ya kila mtu itakuwa. Baba yangu, kazi ya huduma itakuwa. Baba yangu, baba, kazi ya huduma itakuwa. Baba yangu, kazi ya kila mtu itakuwa. Baba yangu, baba, kazi ya kila mtu. Baba yangu, baba, kazi ya Bwana katika. Baba yangu, kazi ya kila mtu itakuwa. Haleluya, baba, kazi ya kila mtu. Baba yangu, baba, kazi ya kila mtu. Itakuwa kazi ya kila mtu itakuwa. Itakuwa kazi ya kila mtu itakuwa. Nashukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeshukuru kwa sababu imekupendeza asubuhi ya leo, mchana wa leo, wana wako wakusanyike wapate kuleta sifa na utukufu mbele zako. Nimeshukuru kwa sababu neno lako ambalo ni chakula cha kutuandaa katika safari ya kwenda mbinguni tumelisikia. Nimeshukuru kwa sababu ibada lote wewe mwenyewe umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi mpaka saa hii. Sasa ni muda wa kutawanyika, tunaomba utawanyike pamoja nasi. Wewe mwenyewe upate kuwa dereva kwa kila gari mahali tuondokapo hapa kanisani na tufikapo kwetu manyumbani kwetu. Mkono na uwezo na nguvu zako ziambatane pamoja nasi. Wamesalia kwa yakabidhi mikononi mwako, yapate kibali machoni pako, na bila kusahau kazi ambayo itaanza hapo kesho tarehe 21 huko Kongo kwa ajili ya maandalizi ya baraza kuu. Wakabidhi kazi hiyo mikononi mwako, wewe mwenyewe upate kuwa pamoja na atakayesimamia baraza hili. Wewe mwenyewe upate kuongoza watakaotoka katika pembe zote nne za dunia na wengine ambao watakapopata hamu kwenda kushiriki. Na kazi kubwa ambayo itakayofanyika hapa ni kwa ajili ya kumchagua mtumishi wako ambayo ataongoza kanisa hili muda wa miaka mingine mitano huko mbeleni.
Kristo, kazi yote itendeke chini ya yako. Tunaamini kwamba hutatuachilia, utakuwa pamoja nasi. Tuondokapo tuondoke chini ya yako. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi daima tangu sasa na hata milele. Amen.